Kwa ujumla ofisi zote za wilaya, nimpongeze sana mkandarasi ambaye kapewa vituo hivi. Kazi hii ilikuwa ni ya muda wa miezi 8, lakini ndani ya muda mfupi amesha ikamilisha kazi kwa kwenye hatua nzuri na inaridhisha. Ofisi zimeshakamilika. Kwa bila shaka maafisa wetu wilaya, bila shaka na mkoa pia, kwa uwepo wa majengo haya ya kisasa ambao ndani yake mtakuwa na afisa ofisi kwa ajili ya maafisa elimu wetu wilaya, kutakuwa na afisi kwa ajili ya wakaguzi wetu, lakini pia huduma za maktaba katika vituo vyote hivi zitakuwa zinapatikana. Itatoa fursa kubwa sana kupunguza changamoto kwa walimu kupata vitabu kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya kufundisha. Bado katika baadhi ya maeneo ya masuasua na saiti zote ambazo nimeenda, wito wangu nilitaka mshauri elekezi asimamie makubaliano ya mikataba. Mkandarasi yote ambaye yuko site anaenda kinyume na mkataba, hatua za kisheria kulingana na mkataba zichukuliwe ili mwisho wa siku haki itendeke.
Meeting hapa tulipata maelekezo ya wizara kupitia mdhamini kwamba tufanye follow up za karibu. Kwa hiyo tulikuja kukaa naye mkandarasi kuona ni namna gani anaweza kufanya kazi, na alituahidi kwamba yule injinia ambaye amewekwa hapa kwamba ataongeza timu, yani usiku na mchana kuweza kutekeleza mradi huu kwa wakati. Na hilo la kufanya kazi usiku na mchana bado halijafikiwa, lakini tayari ameanza kuleta, kwa sababu tulipokuja sisi hata saruji ilikuwa hana, lakini nadhani sasa hivi kwa taarifa ambayo tulionazo ni kwamba saruji anayo kutosha, lakini sasa hivi ni kuongeza tu zile gengi za kufanya kazi ili ule muda ambao tulidelay kidogo tuweze kukava.
Tunaweka kola hizo kwa mpaka sasa hivi ujenzi unaendelea uzuri, mafundi ndio kama hivyo unavyoona wamejaa katika site, kila kazi zinaendelea uzuri tu, tunashukuru Mungu. Changamoto zinakuwepo ndogo ndogo kama hiyo aliyosema pale mheshimiwa kwamba ya kifedha.